Mwili wa mwanafunzi mmoja wa shule ya msingi Tumaini aliyekufa maji katika mto Karanga mjini Moshi Jumamosi iliyopita hatimaye umepatikana baada ya kutafutwa kwa siku 5 mfululizo. Na hivi sasa tunajiunga na mwenzetu Enos Masanja kutoka Kilimanjaro ili aweze kutufahamisha zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Enos, mwili huo umepatikana katika eneo gani na labda waokoaji wameeleza ni sababu gani ambazo zimesababisha zoezi hilo kuchukua muda mrefu wa siku 5?
Mwili huu ulikuwa umekwama katika makorongo kwa maana ya mawe ambayo yako ndani ya mto Karanga, na ilikuwa ni ngumu sana wazamiaji kupata mwili huo kutokana na eneo ambalo ulikuwa, na kama ambavyo umedokeza, imechukua takriban siku 5 hivi mwili huo wa Ridhiwani ukiendelea kutafutwa, lakini hatimaye umepatikana, na kinachoonekana ni kwamba wazamiaji ambao walikuwa ni wanakijiji cha Bonite wamejitokeza kwa wingi, takriban vijana 30 hivi waliongeza nguvu na kuhakikisha sasa mwili huo unapatikana ili uweze kuzikwa kwa mujibu wa taratibu na za kimila hapa mkoani Kilimanjaro. Lakini kinachoendelea ni kwamba mwili huo baada ya kupatikana umepelekwa kwa ajili ya kuhifadhiwa ili taratibu za maziko ziendelee. Na wakati huo huo hivi leo mwili wa mwanafunzi mwingine Rodrick ambao ulipatikana siku ya kwanza tu ya kutafutwa unatarajiwa kuzikwa mchana huu katika kitongoji cha Leburu katika kata hii ya Karanga mjini Moshi. Tayari maziko yameshaanza kuendelea hapa, kwa maana ya ibada ya maziko inafanyika hapa katika kijiji hiki cha kitongoji hiki cha Leburu, na wanasubiri tu taratibu nyingine za kiibada ziendelee na hatimaye mwili huo uweze kuhifadhiwa. Na tunaamini kwamba tutaendelea kuwajulisha watazamaji wetu katika taarifa zetu nyingine zinazofuata baadaye nini ambacho kitaendelea zaidi kufuatia matukio haya mawili.
Asante sana Enos kwa ufafanuzi huo kutoka Kilimanjaro.
Naam, nakushukuru sana.